Na mtazamaji, mashabiki wa runinga ya Tandao TV wamemrai mkurugenzi mkuu wa runinga hii Robert Wanyonyi kukipeperusha kipindi cha The Heiress katika lugha ya Kiswahili. Kipindi hicho kilianza siku ya Jumatatu wiki hii katika lugha ya Kimombo, lakini kuanzia Jumatatu ijayo kitakuwa kinapeperushwa katika lugha ya Kiswahili.
Kipindi cha The Heiress sasa kitakuwa kinapeperushwa katika lugha ya Kiswahili kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo. Hii ni baada ya mashabiki wakubwa wa Tandao kurai mkurugenzi wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi kwa kipindi hicho kipeperushwe katika lugha ya Kiswahili.
Bila shaka tumewasikiza kutokana na maoni ya wengi, tumewasikiza kuhusu kipindi cha The Heiress ambacho kilikuwa kimeanzishwa siku ya Jumatano, Jumanne hiyo jana, na kilikuwa katika lugha ya Kimombo ama Kiingereza. Kwa hivyo tumesikiza na tukasema kwamba tupate kuwaletea ile sasa, tubadilishe ikuwe katika Kiswahili, na ni kutokana na vile mliomba kwamba tufanye hivyo, na kwa sasa tutaomba kwamba mpate kutupatia muda leo hii na vile vile kesho na Ijumaa tupate kuleta ile za Kiingereza ambazo zilikuwa zishatayarishwa tayari, ndiposa mtupatie hadi Jumatatu. Jumatatu bila shaka tutakuwa tumeibuka na The Heiress kwa Kiswahili, manake tumefanya majadiliano na wale ambao wana develop na kuproduce na wanatengeneza ili kupata kutupea hizo episodes za Kiswahili. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba mtupatie hadi Jumatatu, tutakuwa tunaletea Heiress in Kiswahili vile mmeomba.
Katika na mazungumzo na Robert alisema kuwa madai ya mashabiki wake yatatekelezwa na mikakati iko njiani kwa ajili ya madai haya. Aligusia pia kuwa kuna vipindi vingine kama The Brothers ambavyo vitakuwa vikionyeshwa kuanzia Jumatatu wiki ijayo, runinga ya Tandao ikijiunga na runinga zingine kupeperusha filamu za kimapenzi.
Na mtazamaji, tungependa kuwaeleza kuhusu mipangilio ambayo tuko nayo kutokana na vipindi mbalimbali ambavyo tumewaandalia hapa katika runinga ya Tandao TV Kenya. Na bila shaka tukiwa runinga ya mwananchi lazima tupate kusikiza maoni yenu, na mimi mwenyewe kama mkurugenzi nimekuwa katika mitandao yenu ya kijamii na tumepata kuwasiliana mkieleza vile mngependa mambo yapate kutendeka hapa, na vile vile mmeomba kwamba tumewauliza kuhusu Brothers, wengi mmesema mngependa ipate kuwa katika Kiingereza, na sisi tutafuata hivyo hivyo, manake tukiweka post hapo tunaangalia nyinyi mnasema nini na nini. Kwa hivyo mipangilio ambayo tuko nayo kama runinga kutokea Jumatatu ambayo inakuja ni kwamba kutakuwa na Heiress saa 2 ya usiku kwa lugha ya Kiswahili, saa 2 hadi saa 3 usiku. Halafu tutakuwa na Brothers kuanzia baada ya taarifa ya habari ya saa 3 usiku kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi tutakuwa na Brothers, samahani. Na vile vile tumeandaa kipindi awamu ya pili ama season 2 ya Madhubala. Wale ambao wapenzi wa Madhubala basi inarejea tena season 2, manake mara ya kwanza tulimaliza season 1 na sasa tunaletea season 2 ya Madhubala kuanzia Jumatatu. Itakuwa inakuja saa 12 jioni hadi saa 1 za jioni, na hiyo inamaanisha kwamba The Promise ambayo huwa inakuwa hiyo masaa itarejeshwa nyuma kuanza saa 11 za jioni hadi saa 12. Alafu ikifika saa 12 hadi saa 1 Madhubala, saa 2 hadi saa 3 The Heiress in Kiswahili. Alafu baada ya taarifa ya habari ya saa 3 usiku kutakuwa na Brothers ambayo itakuwa katika Kiingereza. Alafu kipindi kingine ambayo tumekuwa tunashughulika nacho, Dabokara. Dabokara itazidi kwa kujia every weekend, kila weekend Jumamosi na Jumapili saa 4 hadi saa 6 mchana.
Mkurugenzi wa Tandao pia alisema runinga hii ya Tandao itakuwa ikichukua mfumo mwingine ili kuimarisha utangazaji wa habari kuanzia mwezi ujao. Aliwasihi watazamaji hawa kujiunga kwa mawasiliano ya moja kwa moja katika mkutano wa Google Jumapili hii.
Na vile vile kuna mipango ya kuimarisha taarifa zetu za habari. Tunataka kuipatia taarifa yetu mfumo mpya wa utangazaji. Kwa hivyo hiyo yote itaanza around mwezi wa 11 Novemba, hapo mtakuwa mnaona mambo mapya jinsi habari inatakana kufanyika, manake lazima tupate kuwapatia ile ambayo ni mzuri kutoka kwetu. Na la mwisho ni kwamba siku ya Jumapili hii tarehe 16 nimeandaa kikao na fans wetu wote wa runinga ya Tandao, fans wetu wote nimeandaa kikao kupitia kwa Mtandao wetu wa kijamii wa Tandao TV Kenya Facebook na vile vile mtandao wa The Heiress on Tandao TV Monday to Friday. Hiyo mitandao miwili nimeandaa kikao hapo online engagement, ambapo tutakuwa na kikao na nyinyi, mtoe maoni, mtueleze mnataka nini na nini, to improve on what and what, na vile vile nitakuwa nawaongelesha kujibu maswali yenu. Ni Jumapili hii tarehe 16 kuanzia saa 6 za mchana hadi saa 7 za mchana. Tutakuwa na hiyo engagement, kwa hivyo msikose, muingie pale mtupe maoni yenu, manake ni mara ya kwanza tu kufanyika. Kwa hivyo msikose kuungana nasi siku ya Jumapili saa 6 za mchana hadi saa 7.
Mashabiki wa Tandao wameunda vikundi mbalimbali katika mtandao wa kijamii wa Facebook ili kuzungumzia kipindi hiki cha The Heiress na filamu zingine.